Who is at this ferry station, and just to know what sort of measures the government has put in place right there for passengers who are using the ferry services. Tobias Chanji, good morning. Talk to us about the safety measures that have been put in place.
Very good morning, Brenda. There are so many various measures that the county government of Mombasa has put in place, like banning people in social gathering, like going to clubs and also at the beach. There's one time even the Mombasa governor, that's Ali Hassan Joho, said the volume should be low in clubs, whatever that means. But right now we are just at the ferry crossing channel. And behind me, this is the waiting bay where the passengers, or rather commuters, have to wait here for the ferry before crossing to the other side. Remember that we usually have more than 300,000 people usually use this crossing channel on a daily basis, while at the same time we have more than 6,000 motorists. But while just looking here before we came here a few while ago, there are no measures that have been put here already because we've not managed to see any sanitizer around, nor anyone with mask nose, nor anything that maybe might assist in putting this scourge away from the residents and also those who are using this ferry on a daily basis. Let me just speak to some of the ferry users, maybe to just tell us about their fears and so far what they've been able to hear. Karibu katika mahojiano yetu ya moja kwa moja na kuona unavuka kutoka Mombasa mjini unaelekea sehemu gani?
Sehemu za Ukunda.
Sehemu za Ukunda. Tuanze na majina yako.
Naitwa Frederick Oluoch.
Naam. Kuna swala la corona, virusi vya corona, sijui kama umevisikia. Labda ukija hapa wewe umetahadharishwa nini katika eneo hili, usafi ambao umewekwa na labda usalama wenu?
Tumetahadharisha kwamba tupate kunawa mikono, tuzingatie usafi sana sana, kwa sababu kulingana na tangazo la serikali, haya yote ambayo wanafanya kwa manufaa yetu. Pengine hili janga lilitokea ghafla kwenye usafiri, kwenye sekta ya usafiri, pengine hawakuwa tayari, lakini nasi pia serikali ikitoa tangazo, tusiwe watu wa kupiga piga kila wakati, lakini tufuatilize vile wamesema, kwa sababu haya yote wanafanya kwa manufaa yetu. Sasa naelekea ferry. Kama sijaona pengine mabadiliko yote yamefanyika, niwe na subira, kwa sababu siku moja nyingine itakufanya nini, itakuja kufanyika, kwa sababu nao pia wako na udhaifu wao. Lazima tuzingatie usafi, tusije tukalaumu serikali kila wakati.
Wewe unazingatiaje usafi? Sababu sikuoni hata na maji, sioni kama umenawa, japo unasema inapaswa kunawa.
Okay, nilinawa nyumbani na nikivuka ng'ambo ile pia nitanawa. Nilinawa na sabuni kwa sababu hiyo lazima nifanye, kwa sababu nisipofanya hiyo pengine nipate maambukizi haya, nitakuja kumlaumu nani? Lazima ninawe mkono na nifanye vile tulivyotangaziwa.
Unatumia ile sabuni ya panga ama sabuni ipi? Ama Omo?
Sabuni, tunatumia sabuni ya nini? Ile sabuni ya maji maji ndio natumia.
Namshukuru kabisa. Wacha nizungumze na mwenzako hapa tu atueleze pia labda ni kitu gani ambacho unaona yafaa kifanywe katika kivuko hiki cha ferry kuhakikisha kuwa kila mtu labda afya yake imezingatiwa.
Kulingana na hichi kivuko chetu hapa, kulingana na hii ugonjwa vile imekuja hapa, hakuna usafi wowote unaofanyika hapa kwa sasa. Ingekuwa inafaa watu kumewekewa maji pale, watu wakipita ni kunawa, wakiingia wenye wanaosha uso waoshe, na hakuna hata lolote linafanyika.
Lakini kaka, una hakika watu wataosha hapa? Watu ambao wanapita, umati ambao unapita hapa, umati huu, una hakika watasimama waoshe mikono?
Ugonjwa vile watu ni waoga saa hii, watu wangeweza kuosha. Gavana wetu angetusaidia tukaweza kupata maji hapa tukaosha mikono, wenye wanavuka wanaosha uso. Kuna watu wanatoka mbali, toka mtu ameondoka nyumbani pengine kama kuanzia saa 11 mpaka dakika hii hajaosha uso, hajaosha mkono, hajaosha nini. Lakini kama amefika ferry hapa na amepata mahali watu wanaosha mkono, anaweza kuosha akaosha uso pia naye.
Sawa, bila shaka wacha nizungumze tu na huyu jamaa kidogo, naona anatisha sana, ni kidogo amezuia. Labda tuanze na majina yako na tueleze.
Jina naitwa Tsumo Khalfan.
Naam.
Ya, mimi ni mfanyaji kazi wa kijamii. Na mimi swala hili limenitishia. Na sioni kwa nini tuchukue stizai zetu za Kiafrika tuone ni swala tu la kuchekelea. Manake ninapita kwa njiani kila mtu ananicheka, lakini kila mtu tahadhari atajitahadhari.
No, sikucheki mimi.
Unaona, maanake hata wewe umetangulia unanicheka. Lakini hii ni hatari ambayo ni lazima kila mtu ajichukulie mwenyewe na uhai wake, umuhimu na uhai wake kila mtu. Sio kwamba kila kitu tunachukulia mzaa mzaa. Na ndio sababu hapa nimenunua zingine napelekea bibi yangu na watoto.
Hebu tuonyeshe tu kidogo tupate kujua ni zipi ambazo umebeba, labda na
Nimenunua tu za kawaida tu. Unaona mahali kama hapa ferry. Hapa mahali ferry kama hapa ni hatari tutupu. Kwa kweli hatari kwa usalama.
Hizi nimechukua nikasaidie wanangu hizi na bibi yangu. Basi huko kwingine Mwenyezi Mungu atasaidia.
Na labda na jirani, labda ukiwa na moja nyingine ya ziada, labda poa niachia na mimi pia na moja kidogo nika naam, nashukuru sana.
Na mimi hiyo tafadhali. Sasa ndugu yangu, naomba Mungu.
Nashukuru, safari njema kaka.
Asante, asante kaka.
Kila laheri.
Kazi njema wana sisi.
Sawa, tukutane. There you go. Those are just some of the commuters using the ferry channel here. Some of them, as you've just heard or listened from them, they're taking self-precaution measures to make sure that this scourge does not spread to this part of the country. And as we said earlier on, there's nothing that has been taken by the rather county government, neither the national government here at the Likoni Ferry Channel. And it is business as usual, as no any safety measures that have been taken. Remember, this is also just like a social gathering. As we said before, 300,000 commuters using this channel and 6,000 motorists every day on a daily basis. This is not a small crowd. There are many people, and if at all one of them could have been having this virus, then the spread of it is so easy and so quick. Back to in studio.
Jay, if I may use a certain sentence, though on a light note, is everyone for himself and God for us all, because from what you're saying, no even hand sanitizers at the ferry.
That's most definitely that's the true fact here. Like me for myself, you for yourself. So that's the situation here, Brenda. Everyone is trying as much as they can to make sure that they've taken an individual precaution measure. Remember, the other speaker we spoke to said that he's been washing hands with his soap before crossing the channel and also after maybe crossing the channel on the other side. So just a precaution measures that is being taken by most of the people, most of the users who are, of course, in a panic mood, and they want to make sure that this thing does not get them.
All right, thank you so much, Tobias Chanji, for that. Tobias Chanji talking to us about the